Hakuna kama hiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ananiambia hapa ni kwenu, wewe ongea mawili, lakini hapana, mimi nawakilisha watu wengi sana. Mheshimiwa Halima Koro, dumashi wangu, babangu bwana harusi, dumashi wangu Ali Wario, Juma Wario, dumashi wangu, niseme wote ni dumashi yangu. Hamjambo, assalamu alaikum. Mimi sina mengi, ingawa nawakilisha watu wengi, sitaki kuongea mengi kwa sababu viongozi ni wengi na wanataka kuongea mengi. Kitu ya kwanza nataka kupongeza bwana harusi na bi harusi. Mimi ni wazazi wangu, kupeana wasia kidogo, mzazi kumfundisha mtoto, kumfundisha mzazi vile ataenda kuishi kidogo haikai mzuri, lakini kuna msemo ya Kisomali inasema walidna inkar wilna uquba, wilna uquba walidna inkar. So nafikiri maombi yangu itakubalika. Na waombea kila la heri, muishi maisha mazuri, maisha mema. Kidogo nitamwambia msichana ambaye ni mamangu, hii family nimekutangulia. Mimi siwezi sema mimi ndio mama mkubwa katika jamii hii ambaye inaitwa family ya Haji Nuri, lakini nimetoka katika family first born ya Haji Nuri, Haji Hussein, Haji Boya, Haji Nuri, ambaye mimi bwanangu ni Haji Hussein pia. Kwa kimila nafikiri mimi ni mzee, lakini kwa uzee upande ingine pia mimi ni mtoto. Nashukuru mumefika wengi, tumewakaribisha kwa sababu mimi sikukaribishwa. Kidogo mumeguzaguza siasa, na unajua mwanasiasa lazima pia aguze kidogo. Nitaguzaguza, si sana. Siasa tunahitaji, na siasa ndio maisha. Hawa wote wenye wamesoma wanategemea Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu, siku hizi kuna kitu inaitwa Godfather. Lazima ukuwe na mwanasiasa mkubwa mwenye atakusaidia. Sisi wamama, hasa wamama, ndio wanafaa kusaidiwa. Nafikiri juzi mlichagua mwakilishi wa mama na leo simuoni, sijui kwa nini hajahudhuria. Siku ile mmekataa kunichagua mimi, mkachagua mama mwingine, na leo hajakuja kuhudhuria na nyinyi wala kusherehekea na nyinyi, lakini nashukuru kesho mtanichagua. Ile kitu nitawaambia, kuna mheshimiwa alisema habari ya Irdid na Bareituma. Mimi nasimama hapa nasema nawakilisha wengi. Mimi mkiniona mumeona Warday yote. Kweli urongo? Hapa nilipo sipingani na habari yoyote inahusiana ya muungano ya jamii ya Warday na Orma. Sina pingamizi wala siwezi kataa kwa kuleta Irdid na Bareituma pamoja, lakini fitina si nzuri. Munajua fitina haiwezi leta watu pamoja, bali itapeleka watu mbalimbali. Ile njia ambaye saa hii unasikia ya fitina na unataka kuleta Irdid na Bareituma pamoja, sijui kama itaweza fanya kazi. Hatutakuja pamoja. Ile kitu nitawaambia viongozi wangu na nitawaambia wazee ya Waorma. Na juzi ndugu yangu Yakub aliongea akiwa Wayu, Irdid na Bareituma ni wazee ya Waorma na wazee ya Warday. Urongo ama kweli? Na wazee ya Warday wako na mlango moja, na hiyo mlango yake ya kupitia Warday ndio upate Irdid na Bareituma ni ya mzee Koblo Abdi. Hakuna njia ingine, hakuna shortcut. Kama unataka kuingia na dirisha, hiyo ni shauri yako. Unafanyia fitina khaira, na wewe pia ni watu wawache fitina, watu wakuje pamoja, watu wasaidiane. Ni kama tunataka uongozi.
Ni kama tunataka kusaidia watu wetu, ni kama tunataka, yani mimi nimesimama women rep, kama nimeshikilia tu hapo, lazima mimi kuna mahali tutafika. Mimi sijawahi ingilia dadangu Halima Koro. Nafikiri nilikuja hii kijiji nilisema kama hamunitaki mimi basi patieni Halima Koro, kama hamutaki Halima Koro basi patieni Halima Ware. Sikusema ama nimesema? Lakini kuna watu wamekuja kunitolea jina hapa wakiita Khairams badala ya Khaira. Si mnajua? Na unajua kama huna watu lazima utumie fitina tu, hakuna njia nyingine. Lakini sisi hawa watu ni wetu, hatuwezi wafitini, hatuwezi wagawanya kwa msingi ya mrengo, hatuwezi tumia fitina ndio tupate kura. Sisi nyinyi ndio mmetuzaa, mkitaka mtukatae, mkitaka mtukubali, sisi tutatumia ukweli na ukweli ndio itatupeleka mahali. Na 2027 Mwenyezi Mungu atufikishe, bado iko mbali sana. Tukifika, mimi na wewe hatuwezi vutana, hatuwezi vutana mimi na Halima wawili, lazima tuachiane mambo ikifaulu inshallah, na hii kiti haitaenda nje tena inshallah taala.
Haya, asante sana Mheshimiwa Khaira.